Mwanadamu asipotubu na kutakaswa kwa damu ya Yesu, kwa kumwamini Kristo na kusamehewa dhambi zake, yeye angojei kuhukumiwa, tayari amekwisha kuhukumiwa, yuko kuzimu. Maandiko yanasema wote aliwapa uwezo wa kufanyika wana, waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, bali wasiomwamini ghadhabu ya Mungu inafanya nini? Iko juu yao. What does it mean? Wamekwisha hukumiwa. Walioamini walifanywa kuwa wana, wasioamini walikwisha hukumiwa tayari. Hawangojei hukumu nyingine. Usitarajie mwenye dhambi asimame hukumuni. No, hukumu ni ya walokole. Hukumu ni ya wale watu ambao walikufa wakiwa wanamwamini Yesu. Hukumu ndio watakaosimama hukumuni, matendo yao yapimwe, matendo ya haki yapimwe na matendo mafu yapimwe. Ratili ikianguka kwa uovu, uambiwe basi pole sana, jina lako hatulioni hapa, uoneshe ya kwamba ratili imeanguka kwa uovu. Lakini wenye dhambi wanaenda direct injection, wanaingia jehanamu. Yesu hana wakati wa kuharibu, ati anza kupanga watu milolongo. Mzinzi na msherati ajui kule anakoenda, muongo ajui kwake ni wapi, mchawi ajui kwake ni wapi, mshirikina ajui anakoenda. Sasa Yesu afanye kazi ya kupanga washirikina na wazinzi na washerati, ati laini, ati anawahukumu nini? Na neno lenyewe limekwisha wahukumu, ni jehanamu moja kwa moja.
Sikia maandiko katika kitabu cha Ufunuo Yohana 21 mstari wa 7 hadi wa 8 inasema, yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Yesu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndio mauti ya pili.
Ndiyo maana pale nyuma kuna mstari ulisema ya kwamba heri ni watakatifu ambao watashinda katika mauti ya kwanza. Kwa hivyo watakatifu mwisho hawana hukumu ya kwenda jehanamu, bali wana hukumu ya kulimbikiziwa sifa na manukato, na taji na dhahabu na uzima wa milele. Lakini ole ole ni wa wenye dhambi, maana hukumu yao ni ya jehanamu.
Itakuwa sarakasi juu mbinguni, vijana wenye dharau watangamia. Itakuwa sarakasi juu mbinguni, vijana wenye dharau watangamia. Itakuwa sarakasi juu mbinguni, wazee wenye dharau watangamia. Itakuwa sarakasi juu mbinguni, wazee wenye dharau watangamia. Itakuwa sarakasi juu mbinguni, wamama wenye dharau watangamia. Itakuwa sarakasi juu mbinguni, wamama wenye dharau watangamia.
Yesu hana wakati wa kumhesabia mtu automatic. Wewe ukiuliza uliza maswali ndio utaambiwa asimama hapa. Haya, lete hiyo kitabu. Oh, si nilikuwa ninaimba kwaya, si hata Yesu unajua. Unasema haya, simama hapa, leteni hiyo vitabu. Ukisikia kumeitishwa vitabu, si kitabu, anza safari uende. Leteni hiyo vitabu. Ukisikia kumeitishwa vitabu, si kitabu, anza safari uende.
Huruma, huruma, mambo yamekuwa vibaya, yameenda kombo, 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 yameenda kombo.
Mathayo 25 aya 31. Jamani, ndivyo inavyosema Biblia.
Ya kwamba watu watabaguliwa, mbuzi na kondoo. Ni jambo la kuhuzunisha, waliopigiwa makofi hapa duniani wakiitwa mbuzi, watu waliosoma, matajiri wakiitwa mbuzi. Ni huzuni, lakini ndivyo itakavyofanyika jamani. Wengine wanasema mimi ni milionea, wataambiwa kaa huku mbuzi wewe. Wengine wanasema bwana wewe, hivi unajua degree nilizo nazo? Ambia mbuzi wewe, kaa upande huu wa kushoto. Ni huzuni, lakini ndivyo itakavyotendeka. Jamani, mbingu ipo ndugu yangu. Usikubaliane na wanaosema kwamba hamna mbingu, kwamba mtu akifa mambo yanaishia hapa hapa. Ipo mbingu, ipo mbingu. Vijana, mbingu ipo.